Wale ambao tayari ambao uchunguzi ukishakamilika, wewe utaona watapelekwa mahakamani. Lakini kwa Mufindi tuna swala lingine la kipekee kabisa ambalo naomba niliseme, ambalo linahusu Benki ya Maendeleo ya Wananchi wa Mufindi ambayo inaitwa
Benki ya Wananchi wilaya ya Mufindi.
Benki ya Wananchi wilaya Mufindi MUCOBA, Mufindi Community Bank.
Ndio.
Hii ni benki ambayo ilianzisha kwa nia njema kabisa ya kusogeza huduma ya fedha kwa karibu na wananchi. Hii benki imesaidia sana. Vile viwanda unavyoviona hapo vya wananchi wa Mufindi, viwanda vya kusaga unga, viwanda vya mbao, viwanda, maduka makubwa ya pale Mafinga yametokana na huduma na kazi nzuri iliyofanywa na benki yetu. Kuna mashamba makubwa kule Madibila ambayo wananchi wamekopa fedha wamekwenda wakawekeza kwenye kilimo. Lakini katika benki hii vile vile kuna watu wachache ambao walikuwa na nia mbaya, waliingia wakachukua fedha aidha kwa kuiba au kwa kukopa, wakaondoka na fedha. Hawa vile vile tumeshawatambua na tumeshawapata wote na tumeshatoa ilani kwamba warudishe fedha. Niwashukuru sana wananchi ambao tayari wameshajitokeza kurejesha fedha. Tulikuwa na kampeni ya kurejesha fedha hivi karibuni, ambapo katika kipindi hicho wananchi wamerejesha shilingi milioni 277
Milioni 277.
katika kipindi cha wiki zisizozidi 2. Lakini fedha ambazo bado ziko nje hazijarejeshwa ni shilingi bilioni 1 na milioni 700. Bilioni 1 na milioni 700. Kwa hiyo ni fedha ambazo ziko nje ambazo ni nyingi sana. Kwa hiyo wale wananchi ambao tayari wameshaonyesha nia njema ya kurejesha fedha, naomba warejeshe fedha kama ambavyo tulivyokubaliana. Kwa kweli mimi nitasikitika sana kama wananchi wameshakuja wamejitokeza kurejesha fedha na wamesema kwamba hatuwezi kurejesha fedha zote kwa pamoja, tunaomba tupewe muda wa miezi 6, tunaomba tupewe muda wa mwaka moja, tunaomba tupewe muda wa miaka 2, na sisi tumesema ni sawa kabisa. Tukaona sasa hawataki kutekeleza yale makubaliano. Kwa kweli wananchi kama hawa sio tu kwamba tutasikitika, lakini tutawapeleka kwenye hatua nyingine ya kupambana na mkono wa sheria kwenye masuala ya uhujumu uchumi, kwa sababu zile fedha ni za wananchi. Na masuala ya uhujumu uchumi tunajua jinsi ambavyo madhara yake ni makubwa. Kwa hiyo kuna watu walikuwa na nia mbaya kwamba hii benki ya MUCOBA ianguke. Kwa kweli kuna watu walikuwa wanashangilia ili ifilisike, na walikuwa wanafikiri kwamba hii benki ikifilisika na kwa vile tayari wana pesa, wameshachukua pesa, basi wataondoka salama.
Hawatadai.
Haitawezekana. Kwa serikali ya Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, kulikuwa na benki kule Njombe, Njokoba, ile benki ilifilisika, lakini mpaka sasa hivi pesa zinarudi, pesa zinarudi, na hadi takwimu ya wiki iliyopita karibu shilingi bilioni 2 point zilikuwa zimesharudi za Njokoba, na bado wanaendelea kufuatiliwa.
Njokoba.
Kwa hiyo rekodi zipo za wote ambao walichukua fedha kwenye benki hizi, na hizo rekodi tunazo. Watu wote ambao walichukua fedha tunawafahamu, kwa hiari yao tunaomba warejeshe fedha. Kwa hiyo niseme tu kwamba nia ya serikali ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli ni kuhakikisha kwamba huduma za fedha zinapatikana karibu na wananchi kwa masharti ambayo ni nafuu, ili kuwawezesha wananchi kuchukua hizi fedha kuwekeza kwenye miradi ya maendeleo, kwenye viwanda, kwenye kilimo, kwenye maduka na kwenye biashara mbalimbali, ili waweze kujikwamua kuondokana na umaskini.
Sasa Mheshimiwa DC, kwamba mbinu gani ambayo uliweza kutumia kuweza kuwabana hawa ambao miaka yote walikuwa wamekaa na hizo pesa, na kuna wakuu wa wilaya ambao walishapita huko kwamba walikuwa labda wanachukua hatua lakini hawakuchukua hatua labda kama hizo ambazo wewe umeweza kuzichukua kwa muda mfupi sana kuweza kurejesha kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 200. Lakini nafahamu kwamba kwenye hizi taasisi za fedha kwamba wanasiasa hawakosekani kuweza kuchukua. Umewezaje kuweza kupita katika mikikikiki hii ya kuweza kuwabana na wao kuweza kukiri kurejesha pesa hizo?
Ni muhimu sana kuelewa kwamba hii shida ya kuyumba kwa sekta ya fedha, hasa sekta ndogo ya fedha kupitia kwenye SACCOS na benki hizi za wananchi, sio shida ya wilaya Mufindi peke yake, Ni shida ambayo imeonekana kwenye maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Na kama unaweza kufuatilia kule Kilimanjaro kulikuwa na benki kule, hiyo ya Njombe umeiona, kule Mbinga umeona. Kwa hiyo serikali imetoa maelekezo mahususi ya hili swala kushughulikiwa ili kuweza kuokoa fedha za wananchi. Haya ni maelekezo mahususi ya serikali, na ndio maana unaona kwamba hili swala sio kwamba linafanywa tu hapa Mufindi, linafanywa mahala pengine vile vile, na ndio maana unakuta kwamba kamanda mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa naye kupitia kwenye utaratibu wake wa kufanya kazi, naye analifuatilia na kulisimamia swala hili. Mimi sikutumia mbinu yoyote zaidi ya kwamba kuwaomba wananchi wale waliokopa fedha na kuwahamasisha na kuwaomba kabisa kwa dhati kabisa wajitokeze, walete fedha, waweke commitment zao, walipe fedha. Na hilo tu ndilo tunaweza tukalifanya. Kwa yule ambaye kwa kweli tunaona kabisa kwamba analeta shida kiasi, basi serikali na vyombo vyake inampeleka kwenye utaratibu mwingine wa kisheria na kikanuni, ambao ni utaratibu tu wa kawaida ambao sisi kama Mufindi tusingependa tufikie huko, lakini tukilazimika tunaweza tukafikia huko.
Kwa hivi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwamba unataka kuniambia sasa hivi wilaya ya Mufindi ambayo ni moja kati ya wilaya tatu za mkoa wa Iringa, Mheshimiwa Rais akija kwenye kampeni hizi za uchaguzi mkuu kama mgombea, kwamba watu hawawezi kunyanyua mabango kwamba serikali haijatatua kero zetu?
Niseme tu kwamba kwanza wananchi wa wilaya Mufindi ni wananchi ambao kwanza wanaipenda serikali. Wanaipenda serikali ya Chama cha Mapinduzi sana. Wanampenda sana Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Lakini ni wananchi ambao wanaheshimu mamlaka. Na wananchi wa wilaya Mufindi sisi hatuna hofu nao. Sisi kama viongozi wa wilaya Mufindi hatuna hofu na wananchi. Kwa kweli pale ambapo wananchi wanaona kabisa kwamba serikali haijawahi kuwatekelezea matakwa yao au haijaweza kuwatatulia kero zao, wananchi wa Mufindi wana uhuru wa kusema mawazo yao kwa kiongozi yoyote yule, hata akija Mheshimiwa Rais. Wananchi wa wilaya Mufindi ambao wanajisikia kwamba wanaweza wakawasiliana na Mheshimiwa Rais hata kwa bango wanaweza. Ingawa vile vile tunasema na sisi kwa radhi na kwa heshima kabisa, kama wananchi wana kero wasimsubiri rais aje, wajitokeze, watuambie kwamba tuna shida hiki na hii na hii na hii na hii, ili na sisi tujitahidi kujibu, tujitahidi kutatua. Rais ana mambo mengi sana, nchi ni kubwa, nchi Tanzania ni kubwa na wananchi tuko wengi. Hivi kweli rais, wananchi wamsubiri rais wamnyanyulie mabango? Hapana. Lakini wale ambao watamsubiri rais wamnyanyulie mabango, basi na sisi tutakuwa radhi sana kupokea maelekezo ya rais kutokana na hizo kero ambazo wananchi watakuwa wamemwonyesha rais, ili tuendelee kuzifanyia kazi.
Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwamba tunatambua kwamba wilaya ya Mufindi kuna wadau wa maendeleo na lengo kuu la serikali, ukisoma sera za maji, ilani ya Chama cha Mapinduzi na nini, kwamba inazungumza namna gani ambavyo inaweza kutatua kero ya maji kwa wananchi wake, kumtua mama ndoo kichwani, kwamba labda kwenu nyewe wilaya ya Mufindi hali ya upatikanaji maji ikoje na mnawezaje kufanya kazi na wadau?
Ndio.
Tumekuwa tukisikia kama ukienda maeneo ya Mdabulo kwamba Mufindi kwamba kuna watu wanajitolea tu kupeleka maji, lakini sehemu nyingine kwamba kuna watu ambao wamekaa wanasubiri ifanye serikali. Labda mnafanya vipi kazi na wadau?
Kwanza kabisa niseme tu kwamba upatikanaji wa maji Mufindi ni nzuri. Ni nzuri kwa sababu Mufindi ni chanzo kikubwa cha maji katika mkoa wa Iringa. Maji mengi katika mkoa wa Iringa yanatoka Mufindi. Mto Ruaha mdogo unatoka Mufindi. Mto Mwenga uko Mufindi. Mto Liandembela ambao unapeleka maji yake kule Ruaha Mkuu upo Mufindi. Mto Kiansi upo Mufindi na vijito vingine vidogo vidogo vingi. Kwa hiyo Mufindi ni wilaya ya maji.
Jumson Group Company Limited ni wauzaji wa bajaji 4, bajaji aina ya Maxima, guta aina ya Toyo na pikipiki aina mbalimbali. Tupo wazi siku zote za wiki. Tunauza vipuri na matengenezo. Tunatoa waranti kuanzia miezi 6 kwa guta, miezi 12 kwa bajaji na pikipiki. Ushauri ni bure kwa chombo ulichonunua. Tupigie 0623700700. Email jumson98@gmail.com.